Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli yetu.
Nikamkuta shanga anapika manda, nikamwambia shanga nipikie zile ndi, nikaenda kwa Azi nikamkuta Azi anakula manda, nikamwambia pli, akanibonda manda. Mpigieni makofi yule kijana.
Kabidhi gunia moja la mahindi. Kwa hiyo litatumika kwa uji au litatumika kwa chakula cha kwa maana nini ya ugali. Tukileta cherehani inafanya kazi gani? Kuna vitu ambavyo vinapaswa kutumika. Lengo la cherehani hii ni kuhakikisha hawa watoto wanashonewa nguo za uniformu hapa hapa. Watashonewa mashati peke yake? Hapana, uweze kuvaa shati peke yake au sketi peke yake. Tukasema sasa tununue vitambaa viwili. Lakini uongozi ukasema hapana, utawashonea sketi peke yake, hakuna zipu. Na zipu tumeleta.
Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata cherehani zaidi ya 10. Na nitoe wito kwamba kwa wale wote watakaoona taarifa hii, ofisi ya mkuu wa mkoa kama watumishi tuna malengo ya kuwa na cherehani 10 katika kituo hiki kwa lengo la kushona uniform za wanafunzi, lakini pia ziwe kitega uchumi kushona nguo ambazo zitauzwa kwa wananchi wanaozunguka na hapa, ikiwezekana hata mkoa mzima wa Katavi waweze kununua hapa sare. Itasaidia kuongeza kipato katika kituo hiki ambazo zitasaidia kulipia watoto ada, lakini pia zitasaidia kupata mahitaji muhimu ya kibinadamu kwa watoto wetu. Sawa jamani? Kwa hiyo wale wote wenye moyo wa upendo, wale wote wenye moyo wa huruma, wanapoona taarifa hii wasaidie kuongeza vyerehani. Hapa sasa vimekuwa vyerehani viwili, tumeambiwa kilikuwepo kimoja. Kwa hiyo bado tuna vyerehani vingapi? Vinane vinafanya nini? Vinatakiwa. Kwa hiyo wote, taasisi mbalimbali, mashirika na watumishi wengine wote wenye moyo wa huruma kwenye ofisi mbalimbali, tusaidiane kuhakikisha tunaweka kiwanda mahala hapa. Itasaidia pia kufikia adhima ya Mheshimiwa Rais Joseph Pombe Magufuli ya Tanzania ya viwanda, kwa sababu kutakuwa na kiwanda hapa Kanoge cha nguo. Sawa jamani? Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa mwitikio wenu. Watoto wamefurahi, nimeambiwa walikuwa lockdown muda mrefu, kwa hiyo leo tumetoa ile lock. Tumecheza michezo yote, watumishi hapa wengine wameshakunja suruali, wamekunja mashati. Mchezo wa rede mmetufunga magoli 3-2, sawa. Lakini niseme kwamba hata sisi watumishi tumefurahi sana. Watumishi sisi watumishi wa umma ni wafanyakazi wenu. Sawa jamani? Hatubagui, awe mtoto, awe mzee, awe mtu mzima, wote wa kwetu. Kwa hiyo kuwatembelea ni miongoni mwa majukumu yetu, kwa sababu hawa watoto ndio taifa la kesho, ndio watumishi wa kesho. Kwa hiyo tunapokuja hapa tunawarithisha mfano mzuri, ili haya tunayofanya na wao wakiwa watumishi waweze kuyafanya hayo hayo.
Nashukuru pia kwa namna ya pekee Mheshimiwa Mkuu wa Msafara na kwa ugeni wote mliotufikia kwa zawadi ambazo mmeweza kutuletea. Umezungumza kwamba pokeeni kidogo, lakini si kidogo. Mimi nasema ni kingi na ni kingi sana. Asanteni sana, makofi na vigelegele. Basi kwa sababu hiyo tunao sababu ya kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu na hasa kuwashukuru wageni wetu kwa zawadi hizi. Mungu awabariki sana na awafanikishe na awajalie nguvu ya kurudisha pale mlipotoa na kuwazidishia moyo huu leo na siku zote na milele Basi sina mengi ya kuongea zaidi ya kusema asante na karibuni sana. Tumsifu Yesu Kristo. Makofi na vigelegele.
Pendo hilo, pendo la mkoani. Nani aweza kulitambua pendo la mkoani? Nani aweza kulitambua?